Tuko na dakika kidogo kidogo sana to end a few things ili tuone vile ama tuone vile Mungu anatusaidia. So we begin. We continue from where we left. That God can be known. Tulisema anaweza julikana kwa njia kama nne hivi. Moja tulisema ni gani? His word. Two, his names. His names. Kana majina mengi na kila jina husimamia dimension fulani ya utendakazi wake. Aha. Ingine? Yes. His son. And the greatest revelation iko hapo about God. Only that ukichukua his son utakuta umerudi kwa his word again. Kwa maana he is the word. Amen. And finally tukasema hiyo ingine ni gani? Encounter with him. Encounter with him. Tafuta neno la Mungu sana. Tafuta kujua majina yake vile imesema and start appropriating those dimensions in your life. Tafuta kumwelewa the Son of God sana, ni nani yeye, ako vipi. Wanafunzi walitembea naye wakiwa hawamjui, lakini mpaka Roho Mtakatifu alipokuja ufunuo ukafika kwao. John alitupwa katika ziwa la Patmos, na anasema akiwa hapo akasikia sauti imesema, I'm the Alpha and the Omega, na mimi ndio nina funguo za mauti na uzima. Nilikufa lakini nao niko hai na ninaishi milele na milele. Sasa aligeuka kuona who is this talking. Anasema mwenye aliona akamdescribe na akasema hangeweza kusimama mbele zake. Mwenye aliona sio yule walikuwa anatembea naye hapa duniani. The one walikuwa anatembea hapa duniani was limited by the body he was wearing ili aweze kutembea pamoja nasi. But this is glorified Christ mwenye atarudi. Anasema alipomwangalia ni kuanguka, alianguka chini. This one can meet you. Kila wakati akitokea hutokea akiwa huyo John aliona. Na wale wamemkuta, their life has never been the same. Ombi langu ni kwamba Mungu atusaidie so that we meet him. Amen. Now, I want to say, maybe I talk only one thing here. I have three things that I wanted to talk about, but niongee habari ya moja ambayo pia tuwezi maliza. I want to say, God desires that you know him through, ama you know the following about him. God desires that you know the following about him. Ujue mambo yafuatayo kumuhusu. Three things. Outside these three things, it is not God. Kila wakati utakapoanza kumtafuta, utakuta anatamani sana ujue mambo matatu kumuhusu. Three areas. Outside these areas, those other things, hiyo ingine haitakuwa yeye. Always ukianza kutafuta Mungu, there is limited through, ama anajionyesha kwa mwanadamu, limiting himself in these three main areas. Number one, he wants you to know the following about him. Number one is character. His character. Number two is ways. His ways. Number three is power. He limits himself to these three things. Na whatever price utalipa kumtafuta, utakuta anajionyesha, anataka umjue through these three ways. Hakuna ingine. One is character. Two.
Two is what? His ways. Three is what? His power. Praise the name of the Lord. Let me look at a bit about his character. Tuangalie sasa his character. His character. Tabia zake. Kama vile nauliza, what is the character of so and so? Ambie yeye hupenda ku keep time, hapendi mpige makelele mahali yako, hapendi kula chumvi. So ukitaka kumpendeza lazima ufuate mambo yale, kwa maana that is his nature, that is his character. Hivyo ndivyo alivyo. Now, is the whole Bible reveals his character, na maybe hatutaweza kuangalia, lakini I wanted to look at a few things about his character. So that is number one. Number one, one. Number one is character. Now, one. Number one, maybe unaweza andika Roman 1. I want you to know that God loves you as a person. That is his character. God is love, and you should limit it to yourself that God loves me as a person. Say roundly. Again. Nasikia kama uamini. Sema kwa nguvu. God loves me as a person. You must know that God is love. What made him to give his son? What made Jesus to come here? What made the Holy Spirit to empower Jesus so that he can die on the cross? Is the love that God has for you. This I was reading about a lady that was caught up into heavens. And it was saying, God, okay, Jesus was saying about, was telling him, he was telling her, anatamani sana kanisa lake lirudi kumtafuta through praying and fasting. Through praying and fasting. Na akamwonyesha, akamwambia, not only remaining without food that looking for, lakini anatamani sana in the process of remaining without food, anatamani kanisa lake liingize mambo fulani katika kule kukaa bila chakula. One, praying earnestly, kumuomba kwa dhati. Number two, having sessions of praising him, kumusifu as you in those sessions of praying and fasting. Reflecting on what he has done for you and thanking him. Not joking, but see them casually, God, thank you. Uh-uh. But taking time to reflect on God, you did this, you have done this and this and this, and you have a whole session of 20 minutes, 30 minutes, just thanking him. Alafu akamwambia, my people should know that it is not only remaining without food that is called fasting, but heaven recognizes when you leave things that could have interrupted you, usinione, though you needed them, ukaziacha. For example, umeamuka asubuhi ukaacha kitanda na ulihitaji kulala. It is your right maybe. But ukaacha kwa sababu yake, he recognizes that as part of fasting for him. Wakati utazima TV kwa sababu yake, he recognizes that as fasting. Maana fasting is simply denying yourself things that could easily have interrupted you from seeking God, ukasiacha kwa sababu yake. One of them being food. Bwana asifiwe sana. So, sio hivyo tu. Kwa hivyo nikakumbuka mhubiri mmoja alikuwa anasema some people go fasting, maana wametangaziwa 21 days. Anasema some of you mnaona hiyo siku ni nyingi. Nyingi sana. So mtu anaona sasa hiyo wakati hata nione vile nitakilo hii time. Anaenda mahali kuna ma movies, ana download series kama 5. Na si za Mungu. Anawatch za India, anarudi za Nigeria, anarudi ili kwa maana hiyo ni time nyingi sana. Lakini amekaa bila chakula. But at the end of the day ni kujivutia, amejivutia uovu. But akamwambia hivi, sababu ya kupea hiyo story ni vile nilikuwa nataka Uchukue hiyo Yesu alimwambia about thanksgiving, about the praise, so that you don't just remain saying, God, I want to see you, but also have time to praise him, have time to thank him, have time to worship him. Lakini akamwambia hivi, akamwambia watu wangu, they have not captured the fact that there is something that doesn't change about me. I love my people. That one has never changed and it can never change. But they have never taken it seriously. Wakipatwa na mashinda kidogo, they question whether I love them. But I want you to note and know it well that God simply loves you. Hata mashinda yakija mengi aje, you can thank him for one thing that you know can't change, that heaven, God of heaven, loves me. Amen. John 3:16, very common verse, that for God so loved the world. The world is are not trees, not animals, that he gave his only begotten son. Hakupeana mwanaye wa pekee kwa sababu ya ng'ombe na kuku na mbuzi. Alipenda ulimwengu na ulimwengu ni wewe. Akamtoa Yesu kwa sababu ya wewe, ili usije ukapotea, bali uwe na uzima wa milele. If everybody else was right, ni wewe tu ulikuwa unapoteza njia, he could still have come. Glory to God. Romans chapter 5 verse 6 tells us, Romans 5 verse 6, hebu tupe hiyo. Nasema, for when you were yet without strength, in due time Christ died for the ungodly. We were lacking strength. Hatungepata nguvu ya kujipeleka kwa Mungu. Hatungepata nguvu ya kutembea na yeye. At that time alipotupenda, Christ came to die for us. Because what was making us lose his strength? The ungodliness. We were cut off from God. But he loved us, and he loves us even now, that he came and gave Christ to come and die for us. Twende verse 8. Twende verse 8 and 9. Verse 8 says, but God commended his love. God demonstrated his love. God showed his love towards us in that while we were yet sinners, what happened? Christ died for us. The driving force that made him to give Christ to die for us is the love he has for us. Tuendelee. And the Bible is saying before that, anasema, God commended his love. That one command means demonstrate. It means showing, demonstrating is that anataka kuonyesha ili ujue mimi niko na wewe, this is what I will do. Ni kama mtu akikwambia nitakulipia fees, enda ukasome. Na ili ujue niko serious, wacha nitume kwa account ya kwenu saa hizi tu, nipe account. Anatuma, alafu anakwambia ndio hii. Sasa message hii peleka. Hiyo ni demonstration kwamba hata huko kwingine nitaendelea. And God demonstrated his love in that while we were yet sinners, Christ came to die for us. That was the first step. When he took us and got us into the kingdom, we needed to know him that showed his love, akatuingiza ndani. Tulipoingia kwa ufalme wake, he is still loving us. Na hakututoa tu kwa dhambi, hakutupenda tu atulete kwa dhambi. In fact, he had a project about you. You are a project of God. The only thing that was hindering him from continuing with the project so that you can bring you to where you are supposed to be is sin. So Christ came as the first step of dealing, I mean, as the first step of showing he loves you so that he can deal with the sin. Aondoe dhambi ili ukiingia ndani kwake project iweze kukamilishwa. Maana ingekamilishwa dhambi ikiwa. The prophet in you angekamilika dhambi ikiwa. The evangelist in me angekamilishwa without dhambi kuondolewa. The apostle you are haingewezekana dhambi ikiwa inaendelea. The engineer you are, the doctor you are, whatever God has created you for, haingewezekana dhambi ikiwa. Kwa hivyo Kristo alikuja andiru na dhambi ili kile uliumbwa uwe uweze kufikia.
Na sasa baada ya kuingizwa ndani, the same love will carry me to who I am. When I see visions of God, it's because God loves me. When I cast out in devils, it's because God loves me. When he opens a door for me, it is because God loves me. When he gives me children, it's because he loves me. When he gives me family, it's because he loves me. When he gives me food to eat, it's because he loves me. When he gives me clothing, it's because he loves me. God loves me. Even when everybody hates me, there is one who loves me. Ananiangalia na sura. Mimi naweza endelea kuseeka maana mimi ni mtu. Nikiseeka wengine waseme amekuwa mzee. Wow, but the one who created me still loves me. Naweza kuwa sipendeki sana kwa sababu ya kule nilitoka. The people look me at the background of huyu alizaliwa hapa, huyu alikaa hivi, huyu alikaa hivi, but aliyeniumba doesn't despise me, he loves me. That is the character of God. It must sink in you. Lazima ingie ndani yako. Hii ilimsaidia Benny Hinn sana when he was a stammerer, aliposhika hiyo revelation that everybody is not talking to him including his father. Anasema hii jamaa hajui kuongea. Sasa na wazee wale traditionalist, mtoto ule ambaye hakai kama anaenda anakaa vile wanataka, anakuwa wa nani? Wa mama. So mama ndiye tu alikuwa anajua, anamwambia mtoto ule wako. So alikuwa anamuongelesha na mcomfort, lakini angekaribia baba, hakuwa anaongeleshana sana. So ameenda akaokoka and he got this revelation, God loves me. And he kept comforting himself with this, that there is a God who died for me. This became his strength, and he kept encouraging himself in this. Sasa alipoambiwa kuna Mungu anaweza tafutwa aende kwa mkutano wa Kathryn Kuhlman, akaenda and he heard Catherine say, wow. Catherine anasema alilalia nini podium hivi, alafu akawa point and she was crying. Sema, please don't hurt my friend. Then he said, who is this friend? Then she continued crying and saying, the Holy Spirit is more real to me than all of you here. He is more real to me than all of you sitting here. Nobody has ever told me he can die that real. Please don't hurt him. Don't grieve him. He's the only one I have. She is crying. But this young boy is capturing everything. Aliporudi kwa room, alipiga magoti akasema, Holy Spirit, Catherine said you are the only friend she has. Please, can you be my friend? I think I don't know you. Can I know you? Nothing happened. Akaingia kwa kitanda akilala, akasikia kama amevutwa tena. And therefore things began. The Holy Spirit came there and the boy cried and they became friends. He became so real to him. So akiamka asubuhi, he would greet his friend. Good morning, Holy Spirit. And the Holy Spirit would answer back, lakini akianza back, anaanza back na power, anaanguka chini. Mara ingine ako karibu na ukuta, anajikuta akistaka karibu na ukuta. And that continued for a whole year. Akikuta baba yake anamwangalia vibaya, kwa shule walimu wamuulize maswali kwa maana this boy hajui kuongea, is a stammerer. And one in Chogoria Boys, and I would ask him a question, and then the other boys would, the first time they laughed, kwa maana he is taking time, anajua lakini maneno haitoki. They laughed, and I stopped the class. I made them to kneel down, all of them. Nikaenda nikiwachuna masikio, and I was very hard on them. The second day, I asked him a question, and I went and stood next to him. I told him, please, endelea, we are waiting for you. And he answered, hakuna mtu alikohoa. And he became a very good friend, very good friend. And he was confident now to lift up his hands in class, kwa maana hakuna mtu atacheka. And I would wait for him mpaka jina lile anataka kusema litoke. And you know what? He did very well in chemistry. Alifanya vizuri sana in chemistry. Praise the name of the Lord. So I know the predicament of that. So anasema yake ilikuwa mbaya sana, mbaya. Mbaya, jina moja lingichua na linachukua muda mrefu sana kutoka. And so he built a friendship with the Holy Spirit. He encouraged himself that though my father wa kunizaa hanipendi, there is God who created me, who loves me. And that's why it is going to build on that friendship. Kwa maana angeangaliwa na baba yake vibaya, alikuwa anaenda anamwambia, Holy Spirit, babangu ananiangalia vibaya. Naambia relax, I love you, hata kama babako anakuchukia, I treasure you. Ah, hiyo imetosha. Hiyo ikamtosha. Until one time when he went to visit a friend. Okay, huko nyuma nimeacha mambo mingi. When he went to visit a friend after 1 year, na akawaambia habari ya alikuta ni couple wametembelewa na rafiki yake, alafu akaanza kuambia about a friend he has met with that stammering too. Wakamsikiza, wakamsikiza, kwa sababu the power of God was so much in the room, and then wakashindwa, huyu mtu amekuja na hii ametoka wapi? They could not talk. Akawaeleza experiences, wakamwambia saa zingine saa 10 tuko na fellowship, wenda tuambie kwa kanisa. Wakamwambia, akawaambia hiyo hawezi nisikiza, mimi sijui kuongea, si mnasikia? Wakamwambia tutakusikiza, tutakusikiza. And so akaenda akapewa nafasi, akakuta there about 100 people, akapewa nafasi. When he stood kuongea, anasema alisikia ulimi umepata moto and the stammering disappeared. Today it doesn't stammer, you know that. But before that, he had a vision. And he saw Jesus in the vision. Kabla 1 year is over, akaona Jesus in the vision, amekanyanga hivyo hivyo na akapotea. Then when he looked back, pale alikanyanga mbele, kaona ni kishimo kikubwa. Ni jehanamu. People, the world is there. People are crying. They are burning in hell. Akaona it is so scaring. Kaenda kwa ingine, kakuta the whole world is in heaven. They are rejoicing, they are singing. And then Jesus said, akasikia sauti, akajua ni Yesu. Kama get them from there to here. Sasa hiyo ilimsumbua sana because he knew automatically he's supposed to preach. He was saying, God, you know I'm a stammerer, I don't know how to preach. Now this time stammering imeenda. Sasa una nini? Ina excuse. How many have ever heard description? Tunaziita subscriptions za daktari ama description ya daktari ya stammering. Ati huyo ni stammerer, akunywa ndawa hii asubuhi 3. Huwa tunakubali mtoto huyo alizaliwa akiwa stammerer na ni hivyo. Sasa huyo ingeenda isipokuwa by the Holy Ghost. Don't hate yourself because of a predicament. Don't hate yourself kwa sababu ya shortfall you have. Ka weakness uko nayo kwa maisha, maybe a pain mahali, a sickness ambayo imekusumbua. Don't hate yourself because of that. That does not make God stop loving you. He still loves you. Hallelujah. He still loves you. Glory to God. After that, Penina began some meetings. Maana Holy Spirit alimchallenge kwanza. Kaanza crusade huko. Akija babake anamchapa. Siku moja akaenda, Mungu akashuka kwa hiyo mkutano. Okay, every meeting. Yeye alipoanza crusade ya kwanza, miracles began. Maana hii mwaka moja na Roho Mtakatifu was being prepared for that. So the first crusade alienda tu, miracles began. So alipoenda hii ingine, Roho Mtakatifu ameanza kushuka na ametembea sana. So akasema leo sitachapwa. Nitaenda tu nikae hapo karibu na gate. Halafu naangalia nyumbani, naona table room, mpaka nione wamezima table room taa, nijua wameenda kulala. Sasa na mimi ni sneak in. Akangoja saa 5 hawaendi kulala, saa 6, saa 7. Akasema hey, baba ako determined kunichapa. Wacha tu niende nichapwe, nikafanye nini? Nikalale. So akaenda. Akaenda akagonga gonga, akawakuta wako na mama. Alipoingia tu mzee akasimama. Akajua amekasirika vile amemweka sana bila kukuja haraka. Akajua atachapwa. But this is what the father said. Aliingia tu wakasimama. Kamwambia Benny Hinn, I was in your meeting today. Akastuka, baba alikuwa kwa mkutano wangu. I was in your meeting today. And this is what I told your mom. That is not your son. Your son doesn't know how to speak. That must be God in your son. Ah! That is powerful. And then akamwambia leo tumekataa kulala tukungojee because we want to be like you. Anasema akilia, he led his father and mother to Christ. Anasema from there you can know, anasema from there you can tell what happened to my brothers and sisters. They followed all of them. But when did it begin?
Admitting that I have one in heaven who loves me. That is his character. It doesn't change kwa sababu umelala njaa. It doesn't change kwa sababu tunakuchukia. It doesn't change because you have some pain mahali. It doesn't change because pesa hauna. It doesn't change because kuna shinda uko nayo. God's love is constant. God loves us. Inua mkono wako tena, say thank you God because you love me. He loves you. Hata kama hujui kitu ingine, kila wakati anzia na hiyo. That is his character, that is his nature. It doesn't change. He loves us. Hallelujah. Turn to verse 9. Verse 9 says, much more than being now justified by his blood, we shall be saved from wrath through him. Because of that love, he shed his blood. And now we have been justified. Just means tumehesabiwa haki ya bure. Nilipoingia kwake, nilihesabiwa like sijafanya dhambi. Hallelujah. So that I can be saved from the wrath. Hasira ya Mungu ambayo ingewaka, itawaka duniani. Kwa wale ambao wamekataa kumpokea, through him, mimi nikaokolewa kutokana na hasira hiyo. Kwa hivyo mimi si candidate wa hasira ya Mungu. I am candidate of God's love and God's favor. Amen. Then verse 17 tells us, remember everything begins from he loves us. Verse 17 says, please read that. 1, 2, read roundly. Hebu ngoja kidogo. Is that your roundly? Eh? Hello? Is that your roundly? I wish you get that well. That Adam, one man, by him, what happened? Death reigned. Ndio hiyo anasema by one man's offense. Kifo kikaanza kufanya nini? Kutawala. But much more, they which receive the abundance of grace and of the gift of righteousness. Kwa maana wokovu is a gift, na ukishapokea wokovu unahesabiwa haki ya bure. Inaitwa gift of righteousness. Why? Righteousness means living right according to the expectation of God. Na hatungeweza kuishi hivyo, lakini yeye Kristo alikuja and lived right. Then he died for us, so that by receiving him, now through him, nikionekana nikiwa nimejificha nyuma yake, I am counted as if I have done everything right in him. So it is not what I have done, it is what he has done. Glory to God. So anasema, by that gift of righteousness, we get abundance of grace. And because of that, we reign by this one in life. We can reign in our cities. We can reign in our homes. We can reign in our villages. We become rulers together with him. Why? When did it begin? God loved the world. He loves us. Praise the name of the Lord. I want you to note that and let it not sink. Let it not disappear from you. Usikubali at any given time shetani akuhubirie otherwise. That is one of the things that God would want you to note. It is his character. He loves you. Number two, God is patient with me. Say with me, God is patient with me. Sema kwa nguvu. God is patient with Kirimi, si ndio? Unajua mimi unaweza sema ni mimi najisemea. Mimi nimesema yangu. God is patient with who? With who? Yeah. We are serving a holy God, my friend. Mungu mtakatifu. Ambaye Habakuku anasema he is too holy to behold evil. Hawezi kutazama uovu. And yet we are here. People who have weaknesses, people who keep on failing time and again. Kipo tunakaa tukikasirika na milipuko mingi hapa na pale. But know this, God is patient with me. God is patient with you. Akaya akikutazama ili akuue kesho.
He is called our heavenly Father. What is he called? What is he called? Our heavenly Father. Praise the name of the Lord. Yes, as a father of this girl seated here, how perfect have you been? How perfect have you been? Zero. But have I been so rough on you? Kama namvumilia na weakness zake ili afanyike afike hapo amefika. You don't imagine vikombe ambavyo nimenunua akiwa amevunja. Naongea habari ya masi, si mwingine. Watoto wenu wavunjangi vikombe. Wenu ni sawa sawa sana. Njonji, uko na mtoto anatembea tembea? Amevunja kitu? Oh, kumbe atiko peke yangu. Yule wako alivunja anything? Hata screen ya TV yote kabisa. Kwa maana kwa nini ninaona mtu hapa na sione anakaa wapi? Hiyo ndio reasoning ya mtoto. Utangaza kwa kiuga anga hii ndio taarifa ina hakara ngangona. Na time wakati ndani hayuko anavunja ili amuone ako wapi. Hiyo ni 15,000, 20, 20 something thousand zimefanya nini? Zimepotelea hapo. The Sunday I got scared. My car was alikuwa okay, hii kiti haijainuka sana. Kiti ya sofa set ilikuwa tulikuwa tunatumia, alikuwa amepanda juu kama hapa. Na yeye kulingana na yeye, Daddy is always a rat. Sasa ameamua kuruka na I was not aware. Nilionea mtu juu. Hata vile niligeuka kumshika. Halafu akacheka kama kusema Daddy is always ready. Na ajui ni kwa angevunjika meno na kila kitu. But that is the confidence he has, that Daddy can do it. We have those weaknesses as people also mbele za Mungu. And he is our heavenly Father. But there is a thing that has been there in the mind of people, that in God is like he's a terrible, terrible one who does not allow me to come near because I lied. Nasema tukandanganya. Who is so terrible, terrible because I niketi nikaongea vibaya juu ya pastor. Sasa ni hivyo alinitupa. Nasema because every dhambi utafanya huwa inakuleta, inakurudisha nyuma sentence, sio sentence, centimeters kadhaa kilo, na sentimita kadhaa kilo ni mbaya sana. So na itakuchelewesha kufika kule unaenda. Are we together? So don't do it. But in case you fall into something, don't view yourself as one who is in before God ambaye anaweza kukua anytime. I've studied the Bible, I've realized God is patient with us. Very patient. Tutamkasirisha, lakini he is patient with us. Tunaweza fanya mambo funny, but he is patient with us. But now hii kufanya fanya mambo funny, know this. Kama ulikuwa umepanda hapa, ukajirundisha chini hapa, ilikuwa imechukua muda wa kulipa gharama kufast na nini mpaka akakuamini akakuleta hapa. Sasa umejirundisha, hata una miaka mingine maybe 5 kulipa gharama tena ili urudi. Na inalingana na bidii utakayoweka ili urudi. So ni wewe you are delaying yourself, ni wewe unajikata, yani unajirudisha nyuma, but the point is God is still patient with you. He's still waiting for you. Kutakuwa na setbacks kwako, kutakuwa na mambo fulani nyuma huko ya kukurudisha nyuma. But know this, God is still patient with you. Close your eyes and just pray for 2 minutes. Tell the Lord to revive you again. Mwambie Bwana, nifufue tena. Mungu, nataka nikujue. Sitaki kutosheka kwa mambo madogo madogo ambayo umeyafanya. Nataka Mungu nikufikie, kwa maana kuna mambo makubwa ambayo unaweza kuyafanya. Call on him. Everybody call on him.